Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United. Mechi imeisha muda mfupi uliopita ambapo ilikuwa ni kati ya Crystal Palace dhidi ya Manchester United na mechi imeisha kwa timu hizo zimetoka bila kufungana, na tunaweza kusema kwamba ni point fair kwa kila timu, kwa sababu nafikiri kila timu imecheza kwa njia ambayo ilistahili kupata magoli, lakini ndio hivyo, mechi imeisha bila kufungana. Ukiangalia kwa mfano ile mechi kipindi cha kwanza, naweza kusema kwamba United hii mechi wameiharibu wenyewe, kwa sababu katika kipindi cha kwanza kuna nafasi ambayo alipata Alejandro Garnacho ambayo ilipaswa kuwa nafasi nzuri kabisa ya kufunga goli. Kwa nahisi ikiwa United wangetumia nafasi zao vizuri ambazo walipata kipindi cha kwanza, basi wangeweza kushinda mechi hii. Lakini kipindi cha pili kilivyoanza, Crystal Palace wamejaribu kurudi kwenye mchezo, na kwa takwimu ni kwamba kipindi cha pili inaonekana wao wametengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko United ambazo wametengeneza, na nafikiri walikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda kuliko United. Sasa naweza kusema kwamba pointi moja ni fair kwa sababu kuna double save alifanya Onana ambayo ilipaswa kuwa goli. Yaani pale mimi nilishika kichwa hivi nikajua hii tayari mechi ishaisha, hii ni goli, lakini Onana amefanya double save. Kwa hiyo ilikuwa wonderful save na hiyo inaweza ikawa imetupa point. Lakini pia Dean Henderson amefanya save kadhaa kutoka kwa shoot la Garnacho na mashuti mengine ambayo pia ingeweza kuwa goli. Kwa hiyo nafikiri timu zote mbili, Crystal Palace watengeneza nafasi zao vizuri ambazo hawakuzitumia, lakini United pia kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi ambazo hatukuzitumia. Kwa hiyo nafikiri kwa timu zote mbili unaweza kusema kwamba ni fair point. Shida yangu ni moja, kwani ni hii timu inakuwa na shida gani? Yaani hawa wachezaji wetu, huyu Erik ten Hag na mengine, tukishinda mechi 3, 4, 5 mfululizo, kwani wao wanaumwa? Mimi wasielewi. Yaani inakuwaje wewe unacheza mechi unashinda mechi mbili magoli mengi, alafu mechi ya tatu unashinda kufunga goli hata moja la ushindi? Kwa nahisi bado kuna shida eneo fulani. Of course ukilinganisha na msimu uliopita, bado kwa ujumla mimi naweza kusema kwamba hii timu ina improvement. Sijui wewe unasemaje, lakini kwa ujumla mimi naona kuna improvement kulinganisha timu hii na timu ya msimu uliopita, kwa sababu kwa timu hii ambayo imecheza leo, kwa performance hii ambayo imeonyesha leo, kwa msimu uliopita hii mechi ilikuwa imeisha kwa United kufunga goli sio chini ya goli mbili, lakini kupata point naweza nikasema ni improvement. Lakini pia ukiangalia mechi ambazo United amecheza msimu huu, hajashinda mechi zote, na kuna mechi kapoteza na kuna mechi ameshinda, lakini improvement inaonekana kwenye jinsi ambavyo timu inacheza. Tuna dominate zaidi michezo kuliko ambavyo tulizoea kufanya, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tunacheza mechi nyingi, lakini mechi karibu zote tulikuwa tuna dominatiwa. Yani United haichezi timu ambayo upinzani, haijalishi ni timu ndogo, haijalishi ni timu daraja la kwanza, haijalishi ni timu kubwa, tulikuwa tunachezewa mpira sisi. Lakini this time at least tunacheza mpira, at least tuna dominate michezo. Hata mechi ya leo kwa muda mrefu wa mchezo United ni kama wamedominate mchezo, lakini wameshinda tu kutafuta nafasi nzuri za kuweza kumalizia mchezo. Kwa hiyo hiyo ni positive ambayo naiona kwenye hii timu kwamba angalau msimu huu timu inacheza zaidi na mpira, inakaa na mpira, ina dominate michezo, inatengeneza nafasi kuliko mechi zilizopita ambapo ulikuwa unakuta mnacheza mechi na timu ya daraja la kwanza au timu kama Crystal Palace au timu nyingine ndogo, unakuta mechi imeisha, Onana amepigiwa mashuti 23, 25. Kwa hiyo inakuta ni kwamba unakuwa hata mechi hiyo ukipata point au ukifungwa, unaona kabisa ulikuwa una hope kabisa ya kupata matokeo. Kwa hiyo kwa upande mmoja kuna improvement kwa sababu ya aina ya mchezo ambao tunacheza, ni kwamba sasa hivi United ina dominate michezo zaidi kuliko wakati uliopita, lakini mwisho wa siku tunahitaji ushindi. Kwa hiyo mechi kama ya leo ambapo tumewakuta Crystal Palace wakiwa katika hali mbaya. Crystal Palace alikuwa hajashinda mechi hata moja msimu huu, alikuwa kwenye hali ngumu, bado hawajakaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri tulipaswa kushinda hii mechi ili tuendelee mwendelezo ule ambao tulianza nao katika mechi mbili hizi zilizopita, yani tungeendeleza hiyo form. Kwa hiyo ingekuwa jambo muhimu sana kwetu kushinda. Lakini anyway tumepata pointi moja, nafikiri naweza kusema kwamba ni fair point, japo haitoshi, tulihitaji ushindi. Nafikiri tutajipanga kwa wakati mwingine. Nafikiri pia Ten Hag ameona makosa ambayo yamefanyika, labda anaweza karekebisha jambo hilo wakati mwingine. Positive nyingine ya leo ni kwamba Rasmus Højlund amerudi kwenye kikosi, kwa hiyo angalau tunapata hiyo boost kulingana na hali ya kikosi tunavyoiona. Watu wengi wanaanza kurudi, kikosi kizima kinaanza kukamilika, tunakuwa fit. Kwa hiyo I believe kwamba kuanzia mechi ambazo zitakuja wakati ujao Tutafanya vizuri zaidi, tutatengeneza nafasi vizuri zaidi na pia tunaweza kupata ushindi kwa mechi ambazo zinakuja. Hebu jambo lingine pia ambalo naweza kufikiria hapa, nafikiri pia mpango wa Erik ten Hag wa leo haukuwa mpango mzuri sana kutokana na watu ambao alianza nao. Nafikiri Rashford nafikiri alipasa kuanza, alipasa kutafuta njia ya kumwanzisha Rashford. Nafikiri amemweka kwa kuchelewa. Nafikiri labda angeanza angeweza kufanya kitu zaidi, lakini either vyovyote vile tumepata pointi moja ambayo nafikiri ni fair kwa kila timu kupata pointi moja, lakini tunapata kujipanga kuhakikisha kwamba tunashinda mechi ambazo zinafuata. Wewe pia umeangalia mchezo, tafadhali niambie maoni yako kuhusu mchezo. Umeonaje mchezo? Kwa maoni yako unafikiri ni wapi tumekosea? Unafikiri Ten Hag amefanya kosa gani leo, au ni aina tu ya mchezo ulivyokuwa? Unafikiri tumefanikiwa wapi? Positive ziko wapi? Na hivyo tuweze kupata pia kujua kila ambacho unahisi kuhusu klabu yetu. Na pia baada ya hapa unafikiri je, timu hii bado ina nafasi ya kuendelea kurudi kwenye ile fomu ya ushindi, au ndo zile mechi mbili tumeshinda imeishia hapo, tunaanza kurudi kwenye timu yetu ya zamani? Nitafurahi kupata maoni yako, tuandikie hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu, ambapo utakuwa tukikutana hapa mara nyingi kupeana updates kuhusu klabu yetu ya Manchester United.
Basi asante sana, hadi tutakapokutana wakati mwingine hapa hapa. Karibu sana.